Kala rushwa, sawa? Kapigwa chuma ngapi?
Chuma 4.
Chuma mbili yule.
Yule kala chuma mbili kipindi cha
Alokuja apigwa chuma mbili naye kala. Kwa sababu yule mwingine ndo kapigwa goli la mbali. Labda mimi niulize kitu kimoja. Kamara naye alikula rushwa
kwenye mechi ipi?
ya Simba na Yanga. Kamara alikula rushwa. Kwa sababu afadhali yule alitaka kudaka imedunda imemrudia mtu. Kamara mpira unatoka kaurudisha ndani. Makipa wengine wanafungwa kwa kutetemeka quality ya Yanga. Quality ya Yanga ni kubwa. Kwa mfano mechi ya jana angalia. Pacome hayupo. Sawa. Boka hayupo, Yao hayupo, Khalid Aucho hayupo. Si ushaelewa? Na timu inaenda kama haijamkosa mtu. Waambie wenzetu wakose watu kama hao watano. Uone timu itakuwaje. Kama mechi haijaahirishwa. Timu gani isofungwa na Yanga ndani ya ligi hii? Mpaka Yanga atoe rushwa. Nitajie katika hizi, maana ligi yetu ina timu 16. Toa Yanga mwenyewe inabaki 15. Nani hajafungwa na Yanga? Nchi ina shida mno na wachambuzi.
Hizi ni taarifa ambazo unastahili kuzipata mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi naitwa Dickson George na hii inaitwa Bongo Headlines. Yote kwa yote tunakuja kuzungumzia michezo, na kikubwa zaidi ambao tunazungumza siku ya leo ni baada ya ule mchezo kutamatika kule Babati kati ya Fountain Gate dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans ameshinda bao 4-0. Hivyo wanamichezo wengi wamekuwa wakijadili huku na kule wakieleza kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ambayo inashiriki kwenye upangaji wa matokeo. Hivyo tunakuja kuzungumza na wadau wa michezo na mashabiki wa michezo na wanachama wa vilabu hivi ili watueleze hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kusema huku na kule, hasa kwenye vyombo vya habari, wenyewe wanazipokea vipi na maoni yao ni yapi kupitia hiki ambacho kinaendelea. Nipo na Nasoro hapa, shabiki wa Young Africans na mwanachama hai wa klabu ya Young Africans. Nasoro, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo kukutana sisi na nyinyi.
Kwanza Nasoro bwana, nikupe hongera. Nikupe hongera, ulishinda vita ya GB 64.
Mimi watu kama wale nawaweza sana na wala wanisumbui. Kwa sababu kuna watu wengine wanaongelea mpira ila kumbukumbu hawana. Na ndio maana bato yangu mimi na GB 64 kachemka, kwa sababu GB mimi namjua sawa anaongelea mpira vizuri ila kumbukumbu zinampiga chenga.
Hana kumbukumbu.
Na hii ndio watu wengi sana sisi tunapenda sana kuongea lakini kumbukumbu hatuna. Tukifika hatua tushakutanishwa wote kwenye swala la kumbukumbu, watu wanakuwa wanafeli.
Kwako wewe Nasoro.
Mimi kidogo kumbukumbu za Yanga ninazo kwa sababu mpira mimi nimeanza kuangalia muda mrefu. Sawa. Na bado kumbukumbu kiasi chake, sio zote, kiasi chake ninazo kichwani nakumbuka.
Sawa Nasoro, tutoke huko. Bwana, baada ya mchezo wenu kutamatika dhidi ya Fountain Gate, ushindi wa goli 4. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye vyombo vya habari siku ya leo na maeneo tofauti tofauti kwenye vijiwe vya michezo kwamba Young Africans mnahusishwa na upangaji wa matokeo. Kile alichokifanya John Noble, goalkeeper wa Fountain Gate, kinahusishwa na Young Africans kupanga matokeo hasa kwenye sehemu ya rushwa. Nyie kwenu mna maoni gani kuhusiana na hilo?
Ujue kwanza nikwambie sisi watu wa Yanga tushazoea haya maneno. Na wala sisi hatupati nayo shida na wala hatugei pressure. Kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wachambuzi wetu, si ushaelewa? Kwa sababu jana mechi ilivyoisha tu kuna mchambuzi ndio wa kwanza kaanza kuposti. Si ushaelewa? Na ndio maana mimi kuna mara nyingi sana naongeaga nchi ina shida mno na wachambuzi.
Shida gani Nasoro?
Ujue kuna vitu wanavyokuja kuviongea ambavyo havipo. Hii nchi ina ulinzi na usalama. Si ushaelewa? Hii nchi ina TAKUKURU. Si ushaelewa? Mamlaka kuzuia rushwa na kupambana na rushwa. Kama Yanga sawa anatumia rushwa, hao TAKUKURU wapo wapi? Wasimkamate. Hao wao wana uthibitisho gani wa Yanga anatumia rushwa? Ujue kuna kipindi si tutakuwa tunawachoka wachambuzi. Kweli nakwambia tunawachoka mno kwa maneno yao wanayaongea. Mara ya kwanza hapa walikuwa wanaongea GSM kazamini timu nyingi. Sawa. Wachambuzi wote walikuwa wanaongea Yanga GSM kazamini timu nyingi. Wameenda wameona hii sasa haina kiki.
Si ushaelewa? Wameona sasa hivi haina kiki, wanakuja sehemu nyingine. Wanakuja wanakuambia sasa hivi Yanga anatoa rushwa. Sawa. Wanasababisha mpaka yule golikipa jana akaenda kufukuzwa mpaka kwa sababu yote.
Kwa hiyo yote hiyo ni wachambuzi ndo.
Wachambuzi, nataka nikuulize, kwani lile goli la kwanza anofungwa yule mtu wa kwanza kufungwa?
Hapana. Na tukirejea ameshafungwa magoli ya namna hiyo.
Magoli yale yamefungwa hapa mpaka Ulaya. Si ushaelewa? Magoli kama ya kudunda ile kipa inamdondoa mtu anakuja anafunga. Watu wengi wamefunga mengi tu. Ila nashangaa tu nchi yetu ina shida.
Sio kwamba makosa yamejirudia mara ya pili wakaona hii sio kawaida.
Makosa kajirudia mara pili, makosa gani? Lile kosa lingine la kutuliza mpira, hata Ulaya makipa hapokonywi kwenye kutuliza mpira.
Yanatokea.
Hapokonywi.
Yanatokea matukio kama haya.
Si anafungwa. Kwa hiyo na Ulaya nao anakula rushwa. Makipa anapewa rushwa. Hii nchi kwenye upande wa mpira ni ya ajabu. Yaani watu wapo kwa ajili ya kuharibu mpira. Maana wao wanaona kama wanaikashifu Yanga, kumbe wanauharibu mpira wetu. Inafika hatua tuwaambie ukweli. Sasa kama yule kipa yule si ndio wanasema kala rushwa? Sawa. Labda mimi niulize kitu kimoja. Kamara naye alikula rushwa
Kwenye mechi ipi?
ya Simba na Yanga. Kamara alikula rushwa kwa sababu afadhali yule alitaka kudaka imedunda imemrudia mtu. Kamara mpira unatoka kaurudisha ndani. Ndio mpira huo Yanga amepata goli. Kwa hiyo Kamara alikula rushwa.
Kwa hiyo wanaosema hivyo wajianzie kwao kwanza.
Wajiangalie, wajitizame wao. Kwa sababu kabla hujamwangalia, muangalie, angalia timu yako. Ilivyokutana na Yanga ilikuwaje na ilikula rushwa? Pili, kuna timu gani isofungwa na Yanga ndani ya ligi hii? Mpaka Yanga atoe rushwa. Nitajie katika hizi, maana ligi yetu ina timu 16. Toa Yanga mwenyewe inabaki 15. Nani hajafungwa na Yanga?
Haipo.
Si hakuna. Kwa hiyo hao wote kawapa rushwa. Huyo tajiri ana hela gani? Sasa hizi kashakuwa kashafilisika. Wakae wazungumzie mpira. Makipa wengine wanafungwa kwa kutetemeka quality ya Yanga. Quality ya Yanga ni kubwa. Kwa mfano mechi ya jana angalia. Pacome hayupo. Sawa. Boka hayupo, Yao hayupo, Khalid Aucho hayupo. Si ushaelewa? Na timu inaenda kama haijamkosa mtu. Waambie wenzetu wakose watu kama hao watano. Uone timu itakuwaje kama mechi haijaahirishwa.
Wao wenyewe wakiwakosa hao unamaanisha watani zako Wekundu wa Msimbazi.
Lazima mechi itaahirishwa. Kwa hiyo wachambuzi wakae waongelee mpira. Waache kuongelea unafiki. Unafiki upendezi. Aya, huyu kala rushwa, sawa? Kapigwa chuma ngapi?
Chuma 4.
Chuma mbili yule.
Na yule kala chuma 2 kipindi cha
Alokuja apigwa chuma mbili naye kala. Kwa sababu yule mwingine ndo kapigwa goli la mbali. Goli la Chama. Chama goli zikapiga mbali nje ya 18.
kwa faulu.
Faulo si nje ya 18. Naye kala rushwa.
Kwa upande wa John Noble anaonewa.
Wanamuonea kama kula rushwa basi. Kala rushwa hadi mechi na Simba. Mechi na Simba kaenda kuitafuta kadi nyekundu makusudi. Hao watu hawakumbuki.
Wamesahau.
Wakatoka wale wakabaki pungufu. Na Simba akaja kushindwa kuwafunga. Kwa akili yao ya wachambuzi wengi walijua Simba akatoa suluhu na Yanga anaenda kutoa suluhu. Kuna tofauti ya quality kati ya Simba na Yanga. Lazima hii waiweke na kae waongee, waambie watu. Quality ya Yanga ni kubwa. Uzuri wake sisi watu wa Yanga si hatuna habari nao.
Ona sura unadhihirisha kwamba quality ya Yanga huenda ndio inapelekea makosa kutokea uwanjani hasa kwa timu pinzani.
Ndio hivyo, kama kuna rushwa Yanga wanatumia, wasiongee, wawakamate watu. Si wakamatwe. Si watoe 90%, wao watoe picha. Huyu katoa hela. Sio kila siku wanakaa wanaongea watu wanaharibu mpira. Watu wa nje ya Tanzania wakisikia mambo kama haya inakuwa aibu ya ligi yetu. Si ushaelewa? Kama watu nje wanatoka huko wanakuja kusikiliza ligi yetu ni aibu.
Kwa haya mambo tunayoongea kila siku. Yaani mtu akifungwa kala rushwa, mtu akifungwa kwa rushwa. Sasa hivi mpira huo ushapitwa na wakati. Kwa hiyo wachambuzi wanavyokaa wachambue mpira. Masuala ya rushwa yake ya TAKUKURU. Wewe mchambuzi masuala ya rushwa wapi na wapi? Wewe umeenda kusomea rushwa, umeenda kusomea mpira kuchambua?
Wanashiriki pia kujenga soka letu sasa, kukemea vitendo kama hivyo.
Huwezi kujenga soka la Tanzania kama kuna baadhi ya timu kila siku ikishinda nyinyi mnaikosoa. Huwezi kujenga mpira, unaharibu.
Yaani kwamba Nasoro, haya mambo yako upande mmoja tu wa Young Africans.
Wewe uliwahi kusikia siku moja Simba kashirikishwa kwenye rushwa? Simba kazamini timu nyingi. Kwani hapa haijawahi Simba Mo Dewji aliyezamini Coast? Wewe ulisikia Coast inamwachia Simba? Wewe uliwahi kusikia? Kwa nini hata hivi GSM kazamini wanaongea? Wewe uone kama wanaangalia upande mmoja? Sisi tunajua kuna baadhi ya wachambuzi wanapata posho. Bila kuongea hivi hawapati posho, sisi tunajua. Itafikia wakati tutawataja.
Itafika wakati
Tutawataja. Kuna wachambuzi Simba imeshinda goli moja, mchambuzi analalamika kama kafungwa yeye. Si wapo tunawaona au huoni? Simba kamfunga South Africa goli moja, mchambuzi analalamika kama kafungwa yeye.
Nasoro, sio kwamba
anawahi kwenda kumkosoa mchezaji huyu hafai kabisa. Mimi nitaongea angalau mnanichukia. Sasa huyu mchambuzi kweli wa mpira? Ane mchambuzi anaongea, katoka kwenye uchambuzi anaongea anaumia.
Kama ni mwenye timu
au kama anatoa pasenti. Hawa mbona hawaongelewi?